Mabosi wawafanyia kufuru Pacome Yao. Mabosi wa Yanga wamewafanyia kufuru wachezaji wao wapya raia wa Ivory Coast, kiungo Pacome Zouzoua na beki wa kulia Yao Kossi Attohoula kwa kumpa kila mmoja gari aina ya Toyota Crown Athlete. Mchezaji wa kwanza kupewa gari ya aina hiyo inayokadiriwa kufikia zaidi ya milioni 18 alikuwa ni kiungo mshambuliaji mkongomani Max Nzengeli ambaye amesajiliwa katika msimu huu. Pacome na Yao hivi sasa inakaribia wiki mbili tangu amekabidhiwa ndinga hizo ambazo anaonekana kukatiza nazo mitaani jijini Dar es Salaam wakitanua. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka ndani ya kamati ya utendaji wa timu hiyo, wachezaji hao wamepewa ndinga hizo katika kutimizwa makubaliano yaliyokuwepo katika mikataba yao. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa mabosi wameshawishika zaidi katika kuwatimizia makubaliano hayo kutokana na viwango bora ambavyo wamevionyesha tangu wajiunge na timu hiyo katika msimu huo. Ameongeza kuwa lengo lingine kubwa ni kuwaongezea hali ya hamasa ya kuipambania timu katika ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Na nukuu maneno yake: hali ya kujituma wachezaji wetu akiwemo Max Nzengeli, Yao na wachezaji wengine imetokana na hamasa kubwa kutoka kwa viongozi wetu ambazo wamekuwa wakizikamilisha kwa wakati. Viongozi wanachokifanya hivi sasa ni kutimiza ahadi zao kwa wachezaji wao. Kwa kuanza na Max alipewa gari aina ya Toyota Crown Athlete ambayo aliahidi kabla ya hivi karibuni kuwapatia Pacome Zouzoua na Yao Kossi Attohoula, kila mmoja amepewa yake. Wachezaji hao wamewashawishi viongozi kutokana na viwango na mchango wao ambao wameutoa tangu alipojiunga na timu hiyo msimu huu. Kikubwa viongozi wanataka kuwashika wasishawishike kuondoka hapa Yanga, amesema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu hapa: kuna baadhi ya makubaliano yaliyokuwepo katika mkataba ni siri kati ya mchezaji na uongozi, ikiwemo bonasi na vitu vingine, hivyo ni ngumu kuviweka wazi katika vyombo vya habari, amesema Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama inayoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment. Mimi ni Sanifa Khalifa.